Watu Muyas, hii ni BudaBoss Live, mali kakinuka tunakausha and as per K. Mimi ni anchor wako wa power, niite Budaboss. Hapo na mali si upenda kujiachilia venye na ifi. Buda, kuna story fulani imenifikia ati saizi mtunguyas, kusema ukweli, ati kama kuna the number one reason kuna marital stress, kuna marital feud, kuna marital guoko, si kazi, si pesa, sile kitu unafikiria mtu yangu ni kinyozi. Ati saizi mazee madem mali wako wako na more stress wakifikiria mahazi zao wanaenda kinyozi than mahazi zao wakienda kutei. Buda mazee, kitu imefanya nikashanga ile kinyozi. Kinyozi zinafanya ndoa ianguke. Aje? Imebidi mazee nichangamkie the modern kinyozi ya saa hii inakuwa na experience gani? Mlango mazee, ukiingia kinyozi kawaida saa hizi, number one mazee utapata kuna kajuo, kuna kachai. Ukiingia hivi unatolewa koti na kwa hanga inahangiwa mahali mtungu ya. Unacheki? Wewe ni mzee ukiingia si zile kiti za kitambo. Kiti ni kama ya ndege. Unakaanga hivi mazee, kwanza inapigwa pumping. Ps, ps, ps. Unainuka juu kiasi, wanapima height kwa kioo. Mtu wangu akitaka kunyoa huku chini, si kama kitambo angekuvunja shingo ati. Sasa hii mazee kuna kaleva kanafinywa kidogo, unakaa mtu umerecline nyuma. Shh. Umerelax unyolewa ndevu brother. Unajua kunyolewa ndevu 5 minutes, kupigwa cut 1 minute, kunyolewa kichwa 17 and a half. Hiyo story imenyuria. Mpaka hapo madema wana ngori. Ngori inatokea phase 2 mtu yangu. Sasa leo utalii amebangaiza hapo, kuna kadem kana kam. Amekuja maza kwanza kifua imeizengi. Haga imepigwa kaje kidogo, amekaa mtunguya akifika kwako anakwambia
Come nikuoshe.
kamentai unakam sana mtu wangu. Unapelekwa bezi ya kuoshwa mtu wangu, umekomazia kwa mashine ya kuoga kwanza maji ni moto. Unapakwa sabuni mtu wangu, alafu ndo kumbe kuosha kichwa inakuwa na system. Ayoshwagi vimalamala. Inakuwa ni kra kra ish. Unataka kra kra ish. Unaona? Kra kra ish. Mtu wangu, hiyo ni kichwa napakwa sabuni. Wewe mwenyewe unakaa hivi unaweza kufeel hii combination ya soap na vidole inaweza. Ama ndio soap opera. Yaani uko tu kwa dimension yako. Inapigwa rinsing one time, alafu unapata mtu oshagi kichwa once. Zi. Inapigwa soap round 2. Pale pale. Kra kra shish. Kra kra shish. Mbona hata wewe una feel mazeka ulikuwa na stress? Yaani stress ni na maji na sabuni, unaelewa? Inapigwa ka rinsing karaka, unapigwa soap round 3. Hiyo ni ya kumechua inafunga sasa. Pale pale tu mtu wangu. Kra kra ish. Yaani mtu wangu, by the time hiyo kichwa inafinywa finywa hivi unaanza kufeel. Yeah, by the way, hata kama ulikuwa hadi msee ulizaliwa ukiwa kichwa ngumu, unaanza kufeel kichwa inakuwa soft soft kidogo kwa sababu motion mtu wangu, motion. Unaamshwa unapelekwa kwa kiti fulani expa. Buda mazee, zile vitu zimepangwa hapo mbele. Kitambo ilikuwa unapakwa spirit na powder ukiishia. Wapi? Jamaa anafungua box. Mazee kuna chupa 4. Hiyo ni asije kuweka nini kwa uso. Zingine 2. Hata mimi sijui organiza nini. Kuna zingine 3, alafu na tumafuta zote za kuweka kwa hiyo uso yako mtu wangu. Inapigwa kidogo kidogo. Hapa kidogo kidogo. Inapigwa pigwa rounding kidogo, una feel hata mashavu kidogo ina feel kuna tofauti. Hata zile mazee nywele utakaga kukuletea madundo dundo kwa shingo zinakataa. Yaani ile treatment imepewa ina feel yenyewe si poa, hata mimi mwenyewe nikikamkaa dundo. Na kama je kaa dundo na mazee hiyo pampering imefanywa. Lakini hiyo si ngori sana. Ukimaliza mtu wangu lazima upigwe ki head massage. Mafuta kinamwagwa kwa kichwa mtu wangu kama zile advert za cooking oil. Unaanza kupigwa kama massage brother. Motions zinataka kumove, vidole zinataka kucheza kwa kichwa. Yaani unaona hata ka stress ilikuwa inaenda hivi.
Kuna venye inapigwa ka diversion tu mtu wangu. Stress inachanganyikiwa juu because haiwezi enda mbele venye ilikuwa inaenda, imepigwa ka rounders. Huyu dem anajua kitu anafanya. Akimaliza mazee kufungua ka button moja, ka button mbili mtu wangu, umwagie oil mazee kwa mabega, unaanza kupigwa kama massage ka shingo. Unanipata? Yaani usha massage wa shingo alafu unasikia ni ankles zinanyooka. Yaani hiyo ni massage na kama na experience mtu wangu. Umeshughulikiwa mbili tatu, akimaliza kubutton hapo na feel yenyewe. Yenyewe niko kinyozi, unajua? Yenyewe niko kinyozi. Unanipata? Alafu achukue mashini ya massage mtu wangu, umaliziwe tu mtu wangu. Hapa tu bzzz, hapa tu bzzz. Akuja kuanza anotice ni msee amepiga kalesa mguu, huyu ni msee kama kidrive mguu imechoka, apige mazee matayo zako massage kidogo. Bzzz. Hii side nyingine kidogo. Bzzz. Yaani inaitwa value addition. Unanipata? Then akishamaliza kuwekelea mkono kwa shoulder akwambie
Uko sawa.
sawa entai. Ha! Mbona umejitoa hapo hivyo? Unaambiwa kunyoa mazee ni so tano unapeana tao. So tano mtu wangu ni ya kunyolewa. Hiyo so tano ni ya kushukuru mwenye amekuosha. Bwana, story mademu wanaangalia wanasema, hii kinyozi imeacha kukua kinyozi. Hii kinyozi imekuwa ni story ingine. Mtu wangu mazee mimi nimeangalia situation nikasema, enyewe niseme tu kweli madem, mi nitatry kusema tu venye naifeel. Number one, haki hatuwezi toa hizo story zote. Hii itakuwa ni kutoa development mtu wangu. Hatuwezi rudi kwa siku za spirit na powder peke yake. Haiwezi, haiwezi, haiwezi. So hiyo option wachaneni nayo, haiexist. Option number 2 mtu wangu, hiyo story haiwezi fanywa na mwanaume. Aje. The only thing mwanaume anaweza kukuwekea na isikuwe nyeti ni spirit. Na hiyo spirit inakuja na uchungu, ina counter anything, ina feel mazee ni kama mmekuwa too intimate. Yaani imagine uni mwanaume akutua hapa hivi kwa mashavu yako. Yaani uni mwanaume akutua hapa hivi kwa mabega. Yaani uni mwanaume haiwezi. Hiyo option, hiyo story kufanywa na machali, wachana nayo. Hai exist. Lakini the same time, machali tuseme ukweli. Dem anakufanya massage ya kawaida na dem anakukaresi, utajua. Tofauti utajua che kujidanganyisha hapa mti yangu. Kuna mademu wako na nia na tusijifanye hapa tujui. Nia yako nayo. Buda kuna venye unafanya kitu unasikia neno la baba ni kama tena ushaiko kane kama mashini kama dhidhi. Unajua kuna kitu fulani nani alikamna nayo kitu by the way. Machuma chuma fulani unaweka kwa kitu unaanza kusikia tu uko hapa tu mtu wangu uke. You know the same thing na madem fulani wakikuwekea vidole kwa kichwa unasikia tu dhitima mtu wangu. Acha nikwambie, reality ni si kila mtu ni straight kwa kinyozi. Jo story utafanya nini? Make sure mazee, kwa ni chali uko na wife mtaani. Hakikisha umeenda na wife yako kinyozi. Wacha kaya down mazee akicheki wewe ukipigwa mazee massage yako sio first. Wife yako atakusaidia kuidentify vitu mbili. Number one, anaweza kakwambia yule demu ni minyeti. Akwambia mazee nimecheki mazee hapa kwa ama demu watatu oshana. Au ule demu wa katikati na mambo yake. Usiniulize mademu juaje, haujua. Number 2, huyu demu anaweza kukwambia buda. Kuna venye hiyo massage ilifanywa ikai massage. Hakuna haja wife yako kwa kanaingiza njeve kisikonenda kinyozi na ni kunyolewa tu mtu wangu. Wacha kae na amani. Utavunja ndoa juu ya nywele. Ai, aje. Afadhali mazee jo usotio ngori na mapema. Lakini the best part, mimi ningekuwa dem, ninge take stock ya zile vitu waga zinapangwa hapo juu. Niende shop ninunue. Ambia hazi yako once a month, wacha nikupatia special treat. Mimi ndo nitakuwa na kuosha mtu wangu. Moshe na benefits. Au to do wale mademu uliona mtu wangu. Wacha uchadia kikaga hivyo anajiuliza kati ya kuoshwa na wife na kuoshwa na ule demu wa kinyozi. Afadhali akuchague kama wife akijua mazee kuna venye wewe you do. Aya, kuna mtu mwingine anaweza idu. Lakini juu mimi mali niko so far sina complaint. Nitaacha mademu nipatie other suggestions. Juu mimi mali niko tu sawa. Lakini kama kuna kitu una feel mtu wangu labda inaweza fanywa differently mahali huko na zile vitu umeona, Niandikie @FreddieBudaboss, Facebook, Twitter, Instagram, www.budabosslive.co.ke. Changamka YouTube, BudaBoss Live, like your story. Wewe andika uniambie kenye unafikiria. Kuna mse atasoma na labda anaweza pata idea mbili tatu za kumjenga. In the meantime, hey. Hapa tu.